Ni kongamano la wajane kujadili matatizo yanayowakabili na kutafuta ufumbuzi wa utatuzi wake. Kongamano hilo lililofanyika mkoani Mwanza katika shule ya sekondari wasichana Bwiru limeshirikisha wawakilishi wa wanawake wajane nchini.
Naomba mgeni rasmi, naomba mnunulie keki nipate na wajukuu mgeni.
Ombi limesikika.
Pamoja na ushiriki wa wawakilishi wa wajane nchini kutoka mkoani, kongamano hilo pia lilishirikisha wageni waalikwa kutoka katika taasisi mbalimbali binafsi pamoja na serikali.
Niwapongeze kwa namna ya pekee kwa kutambua umuhimu wa serikali ya mkoa wa Mwanza kushiriki katika shughuli hii. Niwashukuru kwa namna ya pekee TAWIA na OJAT kwa kuiwezesha hadhara hii ambayo imekusanyika hapa Mwanza kutoka nchi nzima. Si jambo rahisi. Na mimi imani yangu kubwa nikiwa kiongozi wa serikali, naamini watu wa kutoka maeneo mbalimbali mnapokutana, kwanza mnatambuana na mnaelewana, lakini mnapata marafiki na ndugu walio wa kweli. Ndugu sio lazima uzaliwe naye tu. Nina hakika tumefika mahali wa Tanzania kwa kuimarisha umoja ambao baba yetu wa taifa marehemu Julius Kambarage Nyerere alituanzishia wakati akiliasisi taifa hili.
Haki za wajane. Mjane ana haki nyingi kama nilivyozungumza, lakini haki ya kwanza, mjane anahitaji kutambuliwa. Anahitaji kutambuliwa kwa maana kwamba siku ambapo umekuwa mjane, mara nyingi tunaona kwamba jamii inakuweka kwenye kundi jingine.
Lengo na msukumo ni nini?
Tulianza harakati hizi 2013, lakini tupata usajili rasmi 2014 Oktoba. Nia na madhumuni ya chama chetu cha wajane ilikuwa ni kuweka wajane Tanzania nzima pamoja, Tanzania bara na visiwani, kwamba tuwawe pamoja, tuwe kitu kimoja. Kwa maana kwamba tumejua gundua kwamba kama wajane hakukuwa na taasisi ambayo ilikuwa inawaweka wajane pamoja ili kuangalia changamoto wanazozipitia. Na hii ilikuwa ni baada ya sisi wajane wenyewe, nikiwa kama kiongozi kwa wakati huo, kugundua kwamba kuna changamoto baada ya mimi mwenyewe kufiwa. Kuna changamoto kubwa sana ambazo mjane anazipitia. Wengi tumeolewa chini ya umri, labda kuna wajane ambao waliachiwa masomo, wengine labda hawako skilled, hawakusoma. Tayari anapofikia pale anafiwa, anakosa mshauri moja kwa moja, kwa sababu wanaoongea pale sasa ni upande wa marehemu. Kwanza wale wanakuwa na uchungu, mke anakuwa na uchungu, labda kuna watoto pale wana uchungu. Hakuna maamuzi pale ambaye anaweza akatoka sahihi kutokana na wote mnapitia ule msongo wa mawazo. Kwa hiyo unaona kwamba kila mmoja anatafuta haki pale. Kwa hiyo mgongano unaanza, wana ndugu wanaanza kujiona kama wana haki kubaki na hivyo vitu au kubaki na watoto, na wanaona kama unatakiwa uondoke pale. Kwa zile changamoto ndizo ambazo haswa wajane wanakumbana nazo. Lakini hii inasababishwa na nini haswa? Kwa sababu sio changamoto za jana wala za juzi, ni za miaka na miaka. Nafikiri tangu nchi ipate uhuru changamoto za wajane ni kubwa mno.
Licha ya changamoto zote tulizozitaja, bado TAWIA inaamini huu ndio wakati sahihi wa kupigania haki za wajane nchini na kuhakikisha kundi hili linatambulika kama yalivyo makundi mengine. Serikali ianzishe mchakato wa kutengeneza sera ya wajane kwa lengo la kuwatambua wajane na kuwa na maono ya maisha bora ya wajane Tanzania.
Je, kina mama hawa washiriki wanazungumza nini?
Fatuma Habibu Mfagavo, ninaishi Nyegezi. Changamoto ni nyingi, lakini kwa uwezo wa Mungu tunaweza kuzitatua na kuweza kujisimamia. Cha msingi ni kusimama kama mwanamke. Kwa sasa hivi unakuwa ni wewe ndio wewe, kwa hiyo unatakiwa usimame imara.
Mimi naitwa Janet Frank Mole, nimetokea mkoa wa Arusha, kata ya Sekei, wilaya ya Arumeru. Mimi ni mwanamke mjane, ni mjane wa miaka 9 sasa hivi. Ninachowaambia wajane wenzangu, kwa kweli wasikubali sasa hivi kunyanyasika. Kuna vyombo vingi sana ambavyo tunaweza tukapeleka malalamiko yetu na ikatusaidia. Kwa mfano nikienda kwa upande wangu mimi, TAWIA imenisaidia sana. Yaani Tanzania Widows Association imenisaidia sana, kwani nilinyanyasika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini nilipojiunga na TAWIA nilijua kumbe nina haki zangu za msingi.
Nini ushiriki wa chama cha waandishi wa habari wanaopinga matumizi ya dawa za kulevya OJADACT katika kongamano?
Sisi OJADACT tumeamua kushirikiana na chama cha wajane Tanzania TAWIA katika kuandaa kongamano siku tatu, kutokana na kwamba sisi mbali ya kwamba chama cha waandishi habari kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya, tunazungumzia swala zima la uhalifu. Unapozungumzia mateso ama manyanyaso ambayo wanapata wajane hapa Tanzania, hilo ni swala zima la uhalifu. Wajane wengi tunashuhudia namna ambavyo wananyanyasika mara baada ya waume zao pengine kuondoka hapa duniani, kufariki. Wajane wamekuwa wakinyang'anywa mali, wajane wananyang'anywa watoto ambao wamewazaa wenyewe, wajane wamekuwa wakinyang'anywa ardhi. Sasa hayo yote ni uhalifu. Wajane wamekuwa wakibakwa pengine na ndugu upande wa mwanaume, huo wote ni uhalifu. Kwa hiyo sisi tunamuungana TAWIA katika kupinga vita masuala mazima haya ya uhalifu.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.